Kukutana hapa leo ili kushiriki kilele cha maadhimisho ya Siku ya Sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho ya Siku ya Sheria Tanzania yana malengo matatu. Mosi ni kuashiria kuanza kwa mwaka wa mahakama. Pili ni kutathmini dhana ya utoaji haki na mchango wa kila taasisi inayotoa haki, na tatu ni kuwaombea majaji na mahakimu ili watekeleze majukumu yao ya kutenda haki kwa hekima na busara. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya maadhimisho mwaka huu ni Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kauli mbiu hii inatutaka tueleze namna ambavyo taasisi zinazosimamia haki madai zitatekeleza au zinajipanga kutekeleza malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijaeleza namna ambavyo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inatekeleza malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050, ni vyema tufahamu kuwa zipo taasisi nyingi zinazosimamia haki madai ambazo kazi yake ni kushughulikia huduma za haki zinazowahusu ama wananchi mmoja mmoja, kikundi cha watu, kampuni au taasisi, ikiwemo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na mahakama, kutajwa kwa uchache. Ngazi ya taasisi hii katika kusimamia haki inaweza kuwa ile ya kiwango uianishi au rekebishi, kama ambavyo mwanafalsafa Aristotle aliwahi kuzigawa haki hizo na kuziita distributive and corrective justice. Mheshimiwa mgeni rasmi, dhana ya distributive and corrective justice inajitokeza pale ambapo taasisi zote zinazohusika na utoaji haki zinatenda haki na mnufaika wa kwanza anakuwa ni mwananchi au kundi la wananchi, wawekezaji wa ndani na nje ya nchi na hatimaye taifa kwa ujumla. Utendaji haki huo kwa lugha rahisi ni kuridhishwa kwa huduma itolewayo kwa kuzingatia misingi ya ubora, weledi na ufanisi. Hii ndiyo maana ya haki wianishi. Pale ambapo wananchi au kundi la wananchi halijaridhika na maamuzi ya taasisi inayopaswa kutoa haki wianishi, na mwananchi huyo au kundi la wananchi wakaamua kwenda kutafuta haki katika chombo cha juu chenye kauli ya mwisho ya haki kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi, yaani mahakama, ili kupata msimamo wa nani alikosea wapi na aliyekosewa anastahili nini. Kwa mujibu wa mwanafalsafa Aristotle, haki huitwa haki rekebishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika safari yetu ya kuelekea Tanzania mwaka 2050, taasisi zinazohusika na usimamizi wa haki madai ni muhimu zikajikita katika kutekeleza malengo yaliyoainishwa katika Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 kwa kuifanya Tanzania kuwa ni nchi ya kipato cha kati, cha kati ngazi ya juu yenye uchumi mseto, stahimilivu, imara, jumuishi, kutokomeza umaskini, kuimarisha maisha na ustawi wa watu wote, kuwajengea uwezo wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, na kuwa mfano wa utawala wenye uwazi, uwajibikaji, kuimarisha amani, uhuru na usalama wa watu na kuhakikisha usimamizi thabiti na endelevu wa rasilimali zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 yanaweza kufikiwa tu ikiwa kila raia atapata haki yake bila vikwazo vya aina yoyote kutoka katika taasisi husika inayosimamia haki madai. Kutakuwa na mifumo imara ya kisheria na taasisi itakayowezesha haki kufikiwa kwa haraka na kwa ufanisi, na kila taasisi inayosimamia haki madai kufanya tathmini ya mipango na mikakati yake ili kuona kama inaendana na kasi ya viwango, ubora, ufanisi na tija inayolengwa na Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kuwa Tanzania inajivunia historia kubwa ya amani, mshikamano na umoja ambao umekuwa nguzo muhimu katika kufanikisha dira ya maendeleo inayoishia mwaka 2025. Kwa muktadha huu, tunapojiandaa kuelekea mwaka 2050, ni muhimu kuzingatia nafasi ya haki, utawala wa sheria, utawala bora kama mihimili mikuu ya mafanikio yetu.
Haki, ustawi na maendeleo ya wananchi wetu vinategemea pia misingi imara ya sheria na taasisi zinazosimamia haki madai. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ikiwa ni miongoni mwa taasisi zinazosimamia haki madai ina nafasi kubwa ya kufikia malengo yaliyoainishwa katika Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050. Hili linajidhihirisha katika mpango mkakati wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali katika mwaka wa fedha 21/22 hadi 25/26 ambao umeainisha vipaumbele vya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kila mwaka wa fedha ili kuhakikisha kila kinachofanyika katika ofisi hii kinachangia kwa namna moja au nyingine kuharakisha matokeo yanayokusudiwa katika Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Sambamba na hilo, Dira ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inalenga kuifanya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuwa taasisi yenye ufanisi kitaaluma na kuaminika katika kutoa huduma bora za kisheria kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kadhalika, dhima ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ni kutoa huduma za kisheria zenye ubora kwa njia ya kuandaa sheria, upekuzi na majadiliano ya mikataba pamoja na ushauri wa kisheria kwa maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Azma yetu ni kuhakikisha watumishi wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali wanatimiza majukumu yao kwa ufanisi, weledi, ubora na uwajibikaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu la Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ni kuhakikisha inatoa ushauri wa kisheria ambao utaisaidia serikali na taasisi zinazosimamia haki madai kutunga sheria zenye maslahi kwa serikali na taifa kwa ujumla. Katika kutekeleza jukumu hilo, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali itapitia sheria zote zilizopitwa na wakati ili ziendane na mazingira halisi ya Tanzania ya mwaka 2050 kwa kukuza uchumi katika nyanja za kodi, manunuzi, ubunifu, mabenki, masoko ya mitaji na fedha. Wakati huo huo, zoezi la kutafsiri sheria kwa lugha ya Kiswahili au Kiingereza ziweze kukidhi mahitaji ya watumiaji linaendelea. Katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai hadi Disemba mwaka 2024, sheria kuu 300 zilifanyiwa utafsiri kutoka lugha ya Kiingereza kwenda lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jitihada za kuhakikisha malengo ya Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050 yanafikiwa, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali itaendelea kuwahimiza mawakili wa serikali na wanasheria wote walioko katika utumishi wa umma kujiendeleza na kushiriki mafunzo ya fani mbalimbali na sio fani ya sheria tu, ili waweze kufanya upekuzi wa mikataba na haki za makubaliano kwa ufanisi na ufasaha. Mafunzo yatakayotolewa yatawapatia maarifa shindani ya kitaifa na kimataifa na kuwafanya washiriki na kutoa mchango thabiti katika majadiliano ya kimataifa na migogoro mbalimbali inayohusu serikali ndani na nje ya nchi ili kulinda rasilimali zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa teknolojia ina nafasi kubwa katika kuifikia Tanzania 2050, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inaendelea kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika utoaji huduma za kisheria kwa kuweka mifumo madhubuti ya TEHAMA na kuweka msisitizo kwa mawakili wa serikali nchini kuendelea kujisajili na kuweka taarifa zao katika rejista ya mfumo wa taarifa za mawakili, yani Office of the Attorney General Management Information System OAG MIS, ambao ulizinduliwa tarehe 29 Septemba 2022 katika mkutano wa chama cha mawakili wa serikali uliofanyika jijini Dodoma. Haya yote yanatarajia kuongeza ufanisi na kupunguza ucheleweshaji wa huduma zetu za sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshuhudia katika miaka ya hivi karibuni jinsi Mahakama ya Tanzania ilivyopiga hatua kwa kuboresha utoaji haki kwa kusogeza huduma karibu na wananchi kwa kujenga vituo jumuishi vya utoaji haki, kujikita katika matumizi ya TEHAMA katika kutoa haki na kupunguza hatua za kusikiliza mashauri ya madai kutoka hatua 38 mpaka kufikia hatua 21. Suala hili ni mchango mkubwa katika kutekeleza Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 kwa sababu linachangia kuvutia biashara na uwekezaji hapa nchini. Ni katika misingi hiyo hiyo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inaendelea kutafuta fedha za kuendeleza ujenzi wa vituo jumuishi vya taasisi za kisheria katika mkoa wa Mwanza na Arusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali itaendelea kushirikiana kwa karibu na taasisi zinazohusika na haki madai pamoja na wadau wengine kama mahakama, asasi za kiraia, mashirika ya kitaifa na jumuiya za kikanda na kimataifa ili kuboresha utawala wa sheria na haki katika ngazi ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Sambamba na hilo, mfumo wa uendeshaji wa mabaraza ya kodi, ardhi, tume ya ushindani, wakala wa usajili wa leseni na biashara yani BRELA na taasisi nyingine za udhibiti ufanyiwe maboresho ili kukabiliana na kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matumaini yangu kuwa Tanzania mwaka 2050 ya Tanzania 2050 itakuwa ni taifa lenye mafanikio na maendeleo endelevu iwapo kutakuwa na taasisi imara zinazohusiana na haki madai na usimamizi wa sheria. Tunaamini kuwa kupitia ushirikiano wa wananchi na taasisi zinazohusika na haki madai tutapata mafanikio makubwa katika kufikia malengo yetu ya maendeleo. Hakika mfumo wa haki utakuwa nguzo muhimu katika kufikia Tanzania yenye ustawi, usawa na maendeleo kwa kila raia. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa kupata nafasi hii ya kutoa salamu na hotuba katika maadhimisho haya. Aidha, kwa kuwa leo ni mara yangu ya kwanza kukutana na wengi hapa, niwatakie heri ya mwaka mpya.